Chama kilituelekeza serikali. Sasa ukiitazama hii ibara ya 80, sisi serikali ya wilaya ya Ikungi tunachokifanya ni kutekeleza ilani hii kwa vitendo kama unavyoona. Ujenzi wa chuo cha VETA wilaya ya Ikungi, tulikuta ujenzi umekwama, na kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais aliniteua kuwa mkuu wa wilaya hapa, kazi yangu ya kwanza ni kutekeleza ilani hii kwa kuhakikisha ujenzi wa chuo umeanza. Na tunamshukuru Mungu ujenzi umeshaanza. Mpaka sasa ndani ya mwezi mmoja na nusu tumefikia 35% ya ujenzi. Maana yake nini? Maana yake ndani ya kipindi kingine kifupi tutakamilisha ujenzi wa chuo hiki kikubwa na cha kisasa cha VETA ambacho kitakuwa na majengo 17 hapa na zaidi ya shilingi bilioni 2.9 zitatumika kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikubwa sana. Maono yetu ni nini? Maono yetu ni kuhakikisha kasi ya Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha mwaka mmoja uliokwisha, sisi tunaipokea na kuendana nayo sawa sawa. Rais anapoelekeza umeme vijijini, sisi wilaya ya Ikungi tuna vijiji 55 ambavyo bado havijapata umeme. Tunapopeleka umeme kwenye vijiji 55, hii inamaanisha kwamba katika kupeleka umeme vijijini tutahitaji vijana kwa ajili ya kutengeneza soketi za majumbani, kwa ajili ya kuwatengenezea watu mfumo wa umeme majumbani. Sasa vijana tunawapata wapi? Vijana tunawapata hapa kwenye chuo cha VETA. Ndio maana sisi tumejiongeza, tumekuwa na maono mapana zaidi kwamba Mheshimiwa Rais anapokwenda na sera ya kupeleka umeme vijijini, sisi Ikungi tunaandaa vijana ambao watakuwa mstari wa mbele sasa katika kuunganisha nyaya kwenye majumba ya watu. Lakini mtu anapopata umeme atanunua TV. Akinunua TV ikiharibika lazima pawe na fundi anayejua kutengeneza TV, anayejua kutengeneza pasi. Sasa mafundi tunawapata wapi? Tunawapata hapa VETA. Lakini vijana kwenye ile 4% ya vijana tunayopeleka kwa vijana, sasa hivi na sisi tunachukua mkakati huu wa maono ya Mheshimiwa Rais, ili 4% na Mheshimiwa Rais alipotoa maelekezo ya umeme kwenda vijijini, tutakuwa na umeme vijijini. Maanake sasa kazi yangu mimi mkuu wa wilaya ni kumsimamia mkurugenzi wa halmashauri, ile 4% tuwanunulie vijana mashine ya welding ya kuchomea, waende wachomee vyuma vijijini, wachomee milango, wachomee madirisha. Sisi hela ya kuwapa kama mtaji tunayo kupitia 4%, lakini wanakwenda kuchomea kwenye nini? Umeme Mheshimiwa Rais ameshaagiza vijiji 55 vinapata umeme ndani ya mwaka huu vyote. Kwa hiyo utaona maono ya Rais lazima sisi tuyachukue, tuyachakate, tuende nayo kwa kuangalia fursa pana ambazo wananchi wetu wanazipata. Na ndio maana tukasema katika kipindi changu mimi nitahakikisha kwenye eneo la elimu, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na ujenzi wa madarasa yale ya Uviko, tumeyajenga madarasa yamekamilika, lakini lazima tuwe tuna jambo ambalo tutaweka historia nalo. Kwa kipindi cha mwaka mmoja Mheshimiwa Rais ametupa fedha bilioni 2.3 ziko kwenye account kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki cha VETA, na ujenzi unakwenda kwa kasi, kasi inaridhisha. Kwa ni matumaini yetu mwaka huu sisi tunauadhimisha kwa kuwaambia Watanzania na Wanaikungi, kazi imefanywa na kazi inaendelea kufanywa. Wito wangu kwa wazazi sasa, tujiandae. Chuo kinapokamilika, hebu tulete watoto hapa. Huu sio wakati wa mzazi, mtoto anapomaliza la saba umchukue mtoto wako ukampeleke akawe house girl Dar es Salaam au akawe shamba boy Arusha au Dodoma au Mwanza. Ninakuomba mzazi, ndani ya mwaka mmoja kazi imefanyika, inaonekana. Sasa ni wewe kutuandalia mtoto, na hakuna kitu ambacho tunapambana nacho kama kuona wazazi wote sasa wale ambao walikuwa wanapeleka watoto wao kwenda kufanya kazi za majumbani wanawaleta VETA. Wakiwaleta hapa tutawafundisha ufundi cherehani, ufundi mbao, ufundi washi, makenika, electronics na vitu vingine ambavyo mtoto atatoka hapa ataenda kujiajiri kwa kufungua workshop yake, kwamba mimi ni fundi seremala, anaranda, ana mashine ya kuchana mbao, ana mashine ya kuranda mbao. Mwingine ataenda kuanzisha workshop yake ya ufundi drill, kuchoma vyuma, kutengeneza milango, madirisha. Mwingine ataondoka ataenda ataanzisha kiwanda kidogo cha cherehani, ataweka cherehani vitano, ataanza kushona nguo, kushona suti. Sasa na haya ndiyo mabadiliko ambayo sisi tuna maono ya kuyafikia. Kwa niwahakikishie, ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, lakini na sisi wilaya tunajitahidi kutumia akili Na fikra zetu, ili maono ya Mheshimiwa Rais yaendane na mazingira na hali halisi ya wananchi wetu ambao tunawaongoza huku. Niwahakikishie, mwaka mwingine ujao wilaya ya Ikungi itakuwa ni wilaya bora na wilaya ya tofauti kuliko wilaya nyingine zote kwa Tanzania yetu.
Ujenzi huu ulikuwa na changamoto hapo awali kulingana na ziara ya naibu waziri, kwa kukawa kumetokea usimamizi ambao haukuridhisha kwa naibu waziri, lakini kwa viongozi wengine. Na kwa namna hiyo naibu waziri aliagiza kusimamisha ujenzi huo, na baadaye ukakaa pamoja kamati na wizara ya VETA kwamba waone kama kuna sababu ya kuingiza wataalamu wengine, na mimi ni miongoni mwa wataalamu tuliletwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaanza mara moja. Na tarehe 3 mwezi wa 3 nilifika hapa site kwa ajili ya kuanzisha hiyo kazi. Na hivi ninavyozungumza hivi tuna takriban ya kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 22 tuna takriban siku almost 18 ambazo tumekuwepo hapa. Mpaka tunavyoona, kwa maana ya majengo mlivyoona tulivyo push kuanzia sasa hivi ni almost wiki mbili, lakini tumesogea kulingana na progress ambayo tunayo. Tumepokea majengo yako katika asilimia 16, mengine hayajasetiwa, lakini mengine yamechimbwa yakaachwa mashimo ya msingi. Na kwa namna hiyo tumeshaanza yote na yako katika ulevu ya kufikia kifusi, na mengine tunaendelea kupanga mawe. Lakini kuna mengine ambayo tumeanza yakiwa kwenye majamvi, lakini tumeshaanza kufunga boksi. Na kwa namna hiyo tunamshukuru Rais kwa jinsi alivyojitoa kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwa ajili ya miradi hii ambayo ni miradi 25 katika wilaya 25, na mingine ambayo itakuja kwa sababu kuna mpango wa kuongezea pia miradi mingine ya namna hii. Na kwa namna hiyo natoa shukrani za dhati kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mpango huu, mkakati wa kuwawezesha vijana ili waweze kupata utaalamu ambao utawasaidia kwenye maisha yao na kulipushi taifa kwenda mbele zaidi kwa dhamira ya kukuza viwanda hapa nchini. Na sasa tupo katika stage ya asilimia 35 kwa kazi ambayo tumefikia kwa muda wa wiki hizi mbili. Na matarajio yetu baada ya wiki mbili zijazo tutakuwa matokeo makubwa zaidi, tutakuwa tumeshafikia asilimia 45 mpaka 48 kulingana na jinsi ambavyo tulikuwa tunaziface zile changamoto. Lakini tunashukuru kwa uwepo wa DC na uongozi kwa ujumla wa Ikungi, wamekuwa karibu na sisi kutatua changamoto ambazo zinatufesi, na namna hiyo naamini kwa imani yangu ni kwamba tutaenda kwa haraka zaidi ndio tutafikia malengo ambayo yamekusudiwa kwa maana ya serikali kwa ujumla, lakini na kuaisha ujenzi huu ukamilike na vijana waweze kujiunga hapa chuoni kwa ajili ya kupata utaalamu ambao utawasaidia kwenye maisha yao, lakini na kupush taifa lao.